Tumeshawasili hapa katika dimba la New Amaan Complex Zanzibar, na kama unavyoshuhudia mbele yako hapa ni nyota wa klabu ya Young Africans, wachezaji ambao kesho wanatarajia kukiwasha dhidi ya Singida Black Stars. Iko nafasi ya pili katika msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Kwa upande wa Young Africans nao wameanza ligi vizuri, wameweka clean sheet kwenye michezo yote iliyocheza, hawajaruhusu goli hata moja. Vipi kwa hapo kesho watafanikiwa kuendeleza clean sheet yao mbele ya Singida Black Stars ambao wanaongoza ligi mpaka sasa hivi kwenye NBC Premier League, ama watakwenda
Yuko pia Bakari Mwamnyeto, Dickson Job, yuko Aziz Andabwile, yuko Ibrahim Bacca, lakini pia pale Jonas Ibrahim Bacca naye yuko pia
ya nyumbani kwao. Kupigwa kwao Ibrahim Bacca bwana ni mchezaji pekee wa Young Africans ambaye ameweka ahadi ama ameweka nadhiri ya kuchukua kiatu msimu huu 2025. Kwa sasa ni mchezaji ambaye ana magoli mawili ndani ya klabu ya Young Africans. Je, hapo kesho tutegemee kumwona Singida? Kuna nyota wengi kwelikweli ambao wametoka huko. Vipi kwa hapo kesho utakuwa na ugumu gani? Je, kutakuwa kuna ugumu gani pengine kukutana na nyota ambao walicheza nao, lakini pia Duke Abuya alipita huko, lakini pia kwa upande wa Singida Black Stars kuna nyota ambao walishawahi kukipiga wakiwa ndani ya uzi wa rangi ya njano na kijani, kwa maana ya Zawadi Mauya yuko pale, Joseph Gede anakwenda kukutana na Young Africans. Nini ambacho atakionyesha? Kumbuka Young Africans kwa sasa hivi wana clean sheet, kwa maana Diarra hajaruhusu goli hata moja zikitikisa nyavu zake. Kwa hapo kesho anapokutana na vinara wa ligi kuu soka Tanzania bara. Je, atakwenda mtanange utakuwaje na utakwenda kumalizika vipi? Endelea kusalia na PBM TV uweze kushuhudia mazoezi ya mwisho haya, mazoezi ambayo baada ya hapa tutakutana tena hapo kesho saa 2 katika dimba hili hili ambapo itakutanisha vigogo wawili, mmoja kutokea Dar es Salaam Kariakoo, lakini mwingine akitokea kule Liti Singida. Nani kuondoka na alama tatu? Alama tatu zitavuka maji kuelekea Kariakoo, mitaa ya Twiga na Jangwani, ama alama tatu zitavuka mpaka kule CCM Liti kwa kina Singida, kwa kina Masanza. Hussein Masanza ameweka msisitizo kwelikweli, watu wasije na matokeo yao mkononi, watu waje wakiwa na matokeo ya michezo.